Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania mkoa wa Kilimanjaro Patrick Boisafi amelaani vikali mauaji ya kaka yake Isack Boisafi baada ya kukutwa ameuawa na mwili wake kutelekezwa nje ya nyumba yake. Boisafi amesema kuwa jamii inapaswa kukataa hadithi ya watu wasiojulikana, badala yake waache ubinafsi na kushirikiana na polisi kuwabaini wahusika wa mauaji, huku akieleza kuwa kitendo cha kaka yake kuuawa nyumbani kwake ni dharau kwa ukoo wa Mallya na Mungu atawadhihirisha wauaji mchana kweupe.
Lakini kuna hadithi ambayo sasa watu wanajaribu kujitembea nayo. Habari ya watu wasiojulikana ni pale ambapo watu tunakuwa wabinafsi. Tungekuwa sio wabinafsi na tukitaka kushirikiana na jeshi la polisi, hili neno la watu wasiojulikana lisingetokea, kwa sababu tukio hili waliofanya, moja, wanaweza kuwa wamekaa mahali wakakubaliana na mtu; mbili, walivyochukua hatua kutoka walikotoka mpaka wakafika hapa, haikuwezekana kwamba hakuna mahali popote walikutana na watu. Lakini ukiliachia jeshi la polisi peke yake, kwa sababu jeshi la polisi kitu atakachokisema ni kwamba sisi tumeenda kweli, tumeona mauaji na tumeona mwili na tumechukua mwili, lakini kazi iliyofanyika sisi sasa tunatafuta wale watu waliomuua, na hao ambao waliomuua ndio ambao wanaitwa wasiojulikana. Lakini mimi kama mdogo wake marehemu Isack Male Boisafi, nataka kusema hivi, jamii ina wajibu mkubwa wa kushirikiana na jeshi la polisi kuwazalisha hawa ambao wamehusika na jambo hili. Ni kweli Isaac amefariki, lakini ameacha mke, na mke wake ndio huyu ambaye nimekaa naye hapa. Ameacha watoto wote walikuwa wanamtegemea. Umri aliokufa nao sio umri wa kufanya kufikiria kwamba alitakiwa kufa, alikuwa na nguvu kuliko namna ambavyo sisi tunaweza kufikiria. Lakini kwa jambo hili ambalo limefanyika, kwa hakika raia waliotuzunguka haswa hichi kijiji na vijiji vya jirani, wao kama kweli wanataka kusaidia upatikanaji wa hawa waliofanya tukio hili, wanaweza mara moja, ili mradi wasimuonee mtu wala wazalishe jambo ambalo halina uhusiano na kitu kilichotokea. Lakini mwisho kwa mwisho tutaendelea kushirikiana na jeshi la polisi, tutaendelea kusukuma jeshi la polisi kuwatafuta waliofanya jambo hili. Hakika huyu Mungu anayeishi atawaleta kungali mchana kweupe na wajulikane, na wakimaliza kujulikana basi utaiacha vyombo vya sheria vifanye kazi. Sisi hatuna kingine tunachokufanya. Lakini lingine ambalo naliona kwangu mimi naona kama hawa watu waliofanya jambo hili wametudharau sana. Wamedharau ukoo kwa kiwango kikubwa. Ni ukoo ambao katika jamii hii ni ukoo mkubwa ambao una heshima zake, lakini hawa ambao wamekuja mpaka nyumbani kuja kumuua ndugu yangu hapa, kwa kweli wametuletea dharau kubwa, na kwa kutokana na hiyo dharau tutawatafuta kwa nguvu zozote